Kina baba mupo? Vijana mpo?
Tupo.
Waheshimiwa meza kuu na ndugu wajumbe wa Maguzoni, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Niliyesimama leo hii mbele yenu wajumbe wa Maguzoni, kwa majina mimi ninaitwa Ramla Jumanne, almaarufu naitwa Kigenda. Nimekuja kwenu leo hii kuomba ridhaa niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Lushoto. Nimekuja kwenu muniamini, munipe kura zenu, hamtapoteza. Nataka kusema ninarudi kwa wagombea wenzangu niliokuja nao kujinadi na kuambia kwamba ninashukuru kuwa nao pamoja na ndugu yetu diwani aliyekuwa kipindi cha kwanza. Hakukosea, alifanya mengi, tumeyaona na tunajua. Ninachomuomba anikabidhi kijiti nipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ninaongea hivyo wananchi, wajumbe wa Maguzoni, kwamba wenzangu wote niliokuja nao kila mtu atataja elimu. Katiba ya Chama cha Mapinduzi haina katiba inayosema uwe na elimu. Elimu ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kusoma na kuandika. Anaposimama akisema kwamba uongozi ni mgumu, atakuwa kwa kweli atakuwa amesahau. Uongozi sio mgumu, watu ni kupokezana. Leo hii nawaomba kura ili niweze kuiongoza kata ya Lushoto kama mama shupavu, mama imara, ambaye mmeniona nimekuja mwanamke pekee, mama niliyeenda kuchujwa nikaonekana ninafaa, tena mama wa darasa la 7 ambaye nimekuja na wanaume wanne ambao wote ni wasomi. Nataka kuhakikishia wajumbe wa Maguzoni, msikosee tarehe 4, nipeni kura zenu zote za ndio. Na tena pia wagombea wenzangu, nyinyi ni wanaume, mimi ni mwanamke, ni mwanamke mwenye uchungu. Ninaadha na wananchi wa Maguzoni kwa shida walizonazo. Mimi ni mtoto wa kike, najua shida zao zote, kuanzia maji, barabara na mambo mengine yote. Hata vijana wa Maguzoni wengi ajira hawana. Nitashirikiana na mbunge atakayekuwa madarakani, tukifanya kazi pamoja kuinua kata ya Lushoto, wakiwemo wajumbe wa Maguzoni. Jamani ndugu zangu, Wasambaa wanasema madame ngimambezo weje kuuma. Nina imani munajua ninaweza, nina uwezo wa kufika hata Ikulu kwa rais. Ninakosa kibali, mkinipa kibali nitafanya kazi. Naomba ndugu zangu, kina baba, kina mama, wadogo zangu, ndugu zangu wa Maguzoni, nipeni kibali nipeperushe bendera kwa tiketi hiyo. Nikirudi kwa mgombea namba 4, atawaambia alikuwa katibu wa mbunge muda wa miaka 10, alishindwa kumshauri mbunge wake, hadi leo hii mbunge hakurudi.